Hawa ni maimamu na masala ni mengi, lakini kidogo nataka kuishiria janibu fulani, na janibu hii katika huu muhadhara wetu itakuwa ina umuhimu sana. Baada ya kuelezea sura ndogo kwa maimamu, kutofautiana na kuheshimiana, kutofautiana na kuwa na adabu baina yao, nataka kuwapa sura ndogo wanawazuoni wa Saudia almuasirun, wengine ambao wako hai, wengine ambao kwamba wamekufa, labda kufa kwao ni karibu sana. Hebu tuangalie sura fulani, wakati wanapotofautiana wao wenyewe huwa vipi? Na tukileta sura hii, sababu tuna ndugu zetu ambao ni ndugu zetu, twawaheshimu kwa ilmu zao, twawaheshimu na wamesoma huko na wameathirika, na kila mmoja aweza kuathirika na atakako, wala huwezi kumzuilia mtu katika hilo. Lakini saa nyingine wao katika tasarufi zao na wengine utaona kidogo kuna uzito fulani. Hebu tuangalie wanawazuoni wa Saudia. Nataka kuwapa masala mawili, haya masala tuyaangalie kwa makini. Masala ya kwanza ni ile duau ambayo yaletwa katika salatu tarawih lailata sabi wal ishirina Maka hasa na Madina, uletwa ile dua tena ndefu, robo saa pengine dakika 20, watu simama sudesi ughani tu mwenyewe amin, wengine mpaka wakashindwa kusimama kakaa. Hebu tuangalieni wanawazuoni wa Saudia katika dua ile. Ramadhani watu wengi henda umra, na wasiokwenda hupenda kukaa nyumbani kwenye madishi kuangalia na pengine kuwaomba ukaitikia. Yaletwa dua ya takhtimu ile ndani ya Ramadhani lailata sabi wal 20. Je, ile ina asili katika sheria? Mtume alifanya? Masahaba walifanya? Napenda hapa kuwasomea nakla ya maneno haya harfan harfan ili tuyapate kwa uzuri kabisa. Duau khatmi alquran alkarim fi salati tarawih au salati qiyam al-layl. Dua hii qala bibid'iyati hadha alkhatmi الشيخ بكر أبو زيد والشيخ الألباني. بكر بن زيد katika wanazuoni wa Saudia maarufin, Bakar Abu Zaid yeye amesema ni bid'a ile dua. Mwanachuoni wa Saudia si wa Yaman wala si wa Masri, asema ile dua inayoletwa katika takhtima mwezi wa Ramadhani lailata sabi wal 20 ni bid'a. Al-Sheikh Al-Albani Muhammad Nasiruddin Al-Albani na yeye pia asema ni bid'a dua ile, na hao mashrabi yao wote yajulikana ni mashrabi gani. Waqala Al-Sheikh Al-Uthaymeen, tumsikilize mwanachuoni mwingine Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen asema hivi: la a'lamu liduai khatmi al-Quran fi salati aslan sahihan yu'tamadu alayhi min sunnati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wala min amali as-sahaba radiyallahu anhum. Si, hakuna dalili hadithi sahihi wala dalili ya kutegemewa katika ile dua ya takhtim inayofanywa ndani ya swala Ramadhani usiku ule wa mwezi 27. Asema hakuna dalili ya kutegemewa wala hakuna hadithi sahihi kwa mtumi katika swala lile. Wassalatu, na sala, kama huwa maalum, kama inavyojulikanwa, la yushra'u fiha ihdathu du'ain fi mahallin lam taridi sunnatu bih, huwezi kuweka dua mahala ambapo sunna ya mtumi haikuja kwa dua ile pale. Maneno ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallama, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoona mimi kusali, na mtume hakulifanya lile. Kwa hiyo Bakar bin Zaid au Bakar Abu Zaid amesema dua ile ni bid'a. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani amesema dua ile ni bid'a. Sheikh Al-Uthaymeen asema haina dalili yoyote, lakini Sheikh Uthaymeen baada ya kusema haina dalili wala hufai katika swala kuzidisha kitu ambacho kwamba hakikuthubutu kitu kile kwa mtume kufanywa mahala pale, asema hivi, na ndio mahalu shahid: wa amma itlaqu albid'ati ala hadhihi alkhitmati fi salati fa inni la uhibbu itlaqa dhalika alaiha. Wale wawili wamesema ni bid'a, huyu amesema haina asili Uthaymeen, lakini asema kuiita ni bid'a, sipendi mimi kuiita ni bid'a. Kitu hakina asili, jina lake huwa ni nini? Na nyinyi makubaliano yenu ni kula ambalo kwamba halikufanywa ni mtume ni nini? Wa kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin fi nnar. Na hili mtume, masahaba. Lakini Sheikh Muhammad Saleh asema mimi kuliita ni bid'a siwezi. Ama wa amma itlaqu albid'ati ala hadhihi alkhitmati fi lsalati fa inni la uhibbu itlaqa dhalika alaiha lianna alulamaa ulamaa sunnati mukhtalifuna fiha, sababu wanawazuoni, kisha akasema wanawazuoni wa sunna, kutupa mafuhumu mingine ya mbali, kama una akili utaelewa. Lianna alulamaa ulamaa sunnati, sababu wanawazuoni wa sunna mukhtalifuna fiha, wametofautiana katika ile khitma, yani wako waliosema yafaa na wako waliosema haifai. Kwa hiyo kama wanawazuoni tena wa sunna wametofautiana, mimi siwezi kuipa jina la bid'a. Tayib, hata kama wanawazuoni wametofautiana, mtume hakufanya, mbona masala mengine ambayo wanawazuoni wametofautiana hutoa hukumu moja kwa moja tu? Hapa kuna kitu gani? Kwa sababu ni wao kwa wao. Wengine wanawazuoni wa sunna wameikubali, kinu Sudaisi ndio wenyewe. Sasa kwa kuwa wanawazuoni wa sunna wengine wameikubali, Sheikh Uthaymeen asema siwezi kuipa jina la bid'a. Fala yanbaghi an nu'annifa hadha at-ta'nifa ala ma qala ba'd ahli sunnati innahu min al-umuri al-mustahabba. Hatufai kufanya mikwazo namna hii kwa sababu kuna wengine wamesema ni jambo ni sunna. Sasa umeona amekubali halina asili, mtume hakufanya, lakini kwa kuwa kuna baadhi ya wanaozuoni wamelikubali, tena amewaita ulama sunna, asema mimi siwezi jambo lile kulipa jina la bid'a. Kwa hiyo ni kwamba kwake khitima ile hata kama haina dalili, haina asili, lakini hawezi kuita bid'a. Ama Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani moja kwa moja amejiita ni bid'a. Sheikh Bakar Abu Zaid moja kwa moja ameipa jina kwamba ni nini? Ni bid'a. Sasa hapa utaona kuna adabu fulani, lakini adabu iliyoko hapa kama umeelewa, wameheshimiana watu wa upande fulani wao kwa wao. Jambo kama halina asili moja kwa moja tuchukue ile kaida yetu. Mkisema maulidi hana asili ni bid'a, mtume hakufanya, na hili pia mlipe hukumu hiyo. Lakini ikiwa kuna kuchungana kwamba kuna wanaozoni fulani wamelikubali, basi na haya mengine ambayo kwamba nyinyi mwayaona hivyo, kuna na wanaozoni wengine wamekubali, kwa nini na hapa hakuwekwi adabu? Kwa nini na hapa hakuwekwi heshima? Swala hili tuliangalie sana, na maraji yake yako, ukitaka tukuonyeshe ni mahala gani Sheikh Uthaymeen amesema, ni kitabu gani, kimoja kimoja tutakuonyesha. Hii ni kadhia ya kwanza, lakini utaona adabu amewekeana upande fulani tu, lakini adabu iko, si adabu naam, ni adabun khas.